Tunalizindua zoezi hili. Siku ya kulihitimisha hatujui lini. Inaweza likaenda miezi 6, miaka 3, na kadiri Mungu atakavyotujalia. Tutaacha zoezi hili mpaka pale tutakapopata utoshelevu wa vifaa kwa ajili ya hawa watoto wetu. Ikumbuke kwamba michango mliyotoa mnakwenda kununua vifaa kwa ajili ya ICU ya watoto hao. Ninayo furaha kuwaambia Hospitali ya Rufaa ya Temeke ina wataalamu wa kutosha wenye uwezo wa kutoa huduma hii kwa watoto wetu. Hospitali ya Temeke ina majengo ya kutosha kutoa hizi huduma kwa watoto wetu, hata kama wakawa 200, 300. Majengo tunayo. Tuna changamoto moja tu, kupata mashine na mitambo ya kuwasaidia hao 100 wakae kwa muda wote bila kupata matatizo. Serikali peke yake haitaweza. Tumelazimika kuomba wananchi muungane na sisi. Na mimi niwaambieni, ile mitambo ni ghali, tunahitaji kama bilioni 1, bilioni 2 na kitu. Lakini sisi tunaamini hata buku inatoa tofauti. Changia utakachoweza, 1000 zikiwa 1000, 1000 tunapata ventilator moja. Tupunguze kabando kidogo kwa ajili ya umbea na Simba na Yanga. Basi baada ya Simba na Yanga, basi ile 1000 ya bando tuiweke kwenye ventilator. Tutaitoa ile namba ya kulipia ili zoezi liwe endelevu. Ukiamka asubuhi, umefika jioni, umebakiwa na change, baada ya kwenda kwenye kibubu, wewe ingiza tu kwenye namba yetu, sisi hesabu itasoma. Baada ya miezi 6 tutakushukuru kwa kuokoa maisha ya mamilioni ya Watanzania. Mimi niwaombeni tujitahidi kuchangia damu kama akiba ya kwetu wenyewe na ndugu zetu, ili siku ndugu yetu akiishiwa damu huhitaji kuhangaika kuitafuta damu na kuwa tayari umeshachanga na umehifadhi. Akiba haiozi. Nirudie kuwashukuru. Siku ya leo sio siku ya hotuba, ni kusema tu asanteni kwa kuja, na niwaombe muendelee kutuunga mkono, na vile vile nichukue fursa hii kuwaambia tarehe 17 tutafanya kitu kama hiki kwa wenzetu wa Amana. Narudia kuambia Dar es Salaam haina mipaka. Hujui utakwama utabanwa wapi, hujui litakubana wapi, unashangaa linakubania Pugu.
Hili la Walkathon lilizaliwa kutokana na changamoto ambayo tuliona, na ni changamoto ya kuwa na watoto, idadi kubwa ya watoto walio chini ya siku 28 ambao wanahitaji huduma za ICU. Sisi hospitali ya Rufaa Mkoa wa Temeke tuna uwezo wa kulaza watoto 74 kwa wakati mmoja walio chini ya siku 28, hii ikiwa ni pamoja na wale watoto waliozaliwa na uzito pungufu au wale wanaozaliwa kabla ya wakati, kwa jina maarufu watoto njiti. Lakini Profesa Karim ametusahihisha akatuambia tusiwaite njiti kwa sababu tunakuwa tunawanyanyapaa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa mwaka hospitali yetu ya Rufaa ya Mkoa wa Temeke tunalaza takriban watoto 6,500, na katika hawa wapo watoto 1,600 ambao ni wapo na uzito wa chini au wamezaliwa kabla ya wakati wao. Watoto hawa wana tabia fulani ambazo ziko tofauti na watoto ambao wamezaliwa wakiwa na umri uliokamilika. Mara nyingi mapafu yao yanakuwa hajakomaa, uwezo wao wa kutunza joto na kutengeneza joto unakuwa ni wa chini, na wakati mwingine mifumo yao mbalimbali ya kuwafanya waendelee kuwa hai inakuwa haijakomaa vizuri, na hivyo kuhitaji kupatiwa huduma kubwa ya ICU. Na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tupo hapa leo kwa ajili ya kutembea hii walkathon ambayo tumeitembea na ambayo imekuwa successful, nimesema imefanikiwa vizuri.
Tuko hapa sasa kwa ajili ya kuhakikisha wale ambao hawana uwezo wa kupumua wenyewe bila kutumia vifaa kama mechanical ventilators na kutumia vifaa vingine vya kusaidia kuweza kuona namna wanavyoendelea maisha yao, patient monitors, namna gani tunaweza tukawasaidia. Na safari hii Mheshimiwa, unakumbuka tulianza tarehe 25 na leo tumefikia hapa, lakini lengo kubwa tulikuwa tunatakiwa kukusanya bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya kununua vifaa kwa ajili ya kuanzisha huduma ya ICU kwa watoto 10 katika hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Huduma hii itaisaidia sana hospitali yetu ya rufaa ya taifa, kwa kuwa mara nyingi wanakuwa wanazidiwa, na sisi tukaona basi tufanye jambo hili tuweze kusaidia. Tunashukuru sana tumepata uungwaji mkono mkubwa. Na jambo hili Mheshimiwa tunalolifanya ni katika kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali yetu tukufu, serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo unafahamu uwekezaji mkubwa ambao umefanyika katika sekta nzima ya afya. Lakini sisi pia tuko chini ya Wizara ya Afya. Unaweza kuona jitihada kubwa zinazofanywa na uongozi wetu wa wizara chini ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu mbunge. Kazi kubwa sana imefanyika na usimamizi mkubwa umeweza kufanyika, na hii imeweza kuleta matokeo chanya katika sekta ya afya na hususan katika RRH.
Naitwa ni Dr. Salha Omar, ni daktari bingwa wa watoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke na nina uzoefu wa kazi kwa muda wa miaka 10. Leo tuko hapa kwa ajili ya kutembea matembezi ya hisani ambayo tayari tumeshaenda kuyatembea, na haya matembezi ya hisani ni kwa ajili ya kununua vifaa tiba vya kuhudumia watoto wanaozaliwa kabla ya muda wao, yani kabla ya wiki 37, kutimiza wiki 37. Hawa watoto huwa wanapata matatizo tofauti tofauti na sababu ziko tofauti tofauti. Sababu ziko upande wa mtoto mwenyewe na pia inawezekana ukawa upande wa mama. Kwa upande wa mama tunasema kwamba mama akiwa na lishe duni, mama akiwa na upungufu wa damu, mama akizaa mara kwa mara bila kupeana space na mtoto mmoja mpaka mwingine, lakini vile vile mama anapopata matatizo ambayo ni ya kisukari au ya pressure, kama haijakuwa controlled vizuri wakati wa ujauzito, basi mtoto anaweza kupotea. Lakini vile vile kwa upande wa mtoto mwenyewe inawezekana mtoto akawa amepata maambukizi, lakini vile vile mtoto akiwa amepata maambukizi kutoka kwa mama na kwenda kwa mtoto mwenyewe, lakini vile vile watoto wakiwa twins pregnancy pia inaweza ikawa wanapata preterm babies. Na kusema hivyo kwamba preterm babies unaweza kuzuilika kupata mtoto ambaye ni yupo kuzaliwa kabla ya wakati. Cha kwanza kabisa ni mama anapojigundua kwamba ni mjamzito, basi anatakiwa ahudhurie kliniki ili kliniki madaktari waweze kuvi-identify vile viashiria ambavyo ni tunasema kwamba ni high risk pregnancies. Lakini vile vile mama anapokuwa anapata matatizo labda ya UTI mara kwa mara na akihudhuria kliniki inaweza ikatibika. Na vile vile mama anatakiwa ahudhurie kliniki ili apate chanjo za tetanus, lakini pia vile vile tunawapa dawa kwa ajili ya kuzuia malaria, na vile vile tunawapa dawa kwa ajili ya kuzuia upungufu wa damu. Basi mimi nawaomba wamama wote wanaokuwa wajawazito waweze kuhudhuria kliniki kwa wakati ili tuweze kuidentify high risk pregnancies na kuendelea kumonitor mama. Viashiria vyote vile kusema labda mama akiwa na umri mkubwa au msichana akiwa amebeba mimba akiwa na umri mdogo, hivyo vote vinaleta ni visababishi ambavyo vinasababisha mama kupata mtoto kuzaliwa kabla ya kutimiza wiki 37. Lakini vile vile studies zinaendelea kufanyika na kuangalia na kuonekana kwamba hivyo viashiria vyote viwili Vinasababisha.
Pakombo Nyala ndiye mratibu msaidizi wa TK Movement mkoa wa Dar es Salaam. TK Movement ni taifa letu, kesho yetu. Hii ni movement inayoendesha vuguvugu la kujitolea kwa vijana yenye misheni mbalimbali, kwa mfano maendeleo ya uchumi, kugusa makundi muhimu nchi nzima, kuwakilisha na kushirikiana na vijana kwenye chaguzi hizi ambazo tunaelekea sasa ya serikali za mitaa, chaguzi mwakani, uchaguzi mkuu. Hivyo hivyo tupo kwa ajili ya kuisemea serikali ya awamu ya sita, serikali ambayo ipo chini ya rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.